Ni kwa mara nyingine tena tuko ya ndani ya Maisha ya Sasa, na leo tumeweza kupata mshikaji hapa, amekuja kututembelea ndani ya Maisha ya Sasa, na tunahitaji kujua vingi kumhusu yeye. Ya, oi, unaweza ukajitambulisha nini watu wakujue na nini unachokifanya na tuweze kuendelea na vitu vingine mwanangu.
E bana, I go by Zigua Giant. Kwa majina anaitwa Zigua Giant. Mimi ni msanii wa rap, hip hop. Naishi Louisville, Kentucky. I'm from Tanzania. I was born in Tanzania. I grew up in Kenya. But yeah, the name is Zigua Giant.
Okay, umesema kwamba wewe ni mwanamuziki na muziki umeweza kuanza lini?
Mziki rasmi kabisa nimeanza 2018.
2018.
Lakini ile kuandika nimeanza 2010.
Okay.
Yep.
Ushawishi ukiwa ni nini hadi ipelekee uingie kwenye muziki?
E bana, ushawishi ilikuwa ni wivu tu. Kulikuwa
Wivu wa mapenzi ama?
amna, kulikuwa madogo rafiki zangu walikuwa wanaimbaga sana kwenye harusi. Kila harusi wanaalikwa, wanaenda kuchana. Sasa kwenye uchanaji wao hawaimbi chochote kuhusiana na harusi. Yaani wao wawili wanaenda tu pale uwanjani ni kuchanana tu, huyu anamchana huyu, huyu anamchana huyu. Alafu sasa ukiangalia wale majamaa walikuwa marafiki zangu tu mtaani. Nikawa najiuliza hawa wanawezaje, mimi nashindwaje? Alafu walikuwa wanapendwa sana, wanakubalika sana pale.
Wala.
Kwa hiyo nami ile ikanitia nguvu, nikasema hebu ngoja kwanza nijaribu nami. Nikawa na chana chana, si unajua mashairi ya shule ni vitabu, unasoma vile vitabu, yale mashairi nayabadilisha kama kuchana. Na chana na chana, nikawa nianze sasa, ngoja nianze kuandika mashairi yangu mwenyewe. Ndio nikaanza kuandika nayapeleka kwa wale majamaa, wanacheka, wanasema uko vizuri. Naandika, napeleka mtu anayejua, anaangalia, anathibitisha, naona niko vizuri. Hivyo yani nikawa nafanya hivyo muda kwa muda.
Wala. Na toka umeanza kuimba mziki, mafanikio yote umewahi kuyaona kupitia kazi yako ya mziki, au ndo hivyo kwa sababu ya wivu imekupelekea ufanye mziki tu just for fun, au kuna lengo ulilolikusudia ili kufanya mziki?
To be honest, mimi nilikuwa nafanyaga for fun kuanzia 2018 mpaka 2023 mwaka jana. I was just doing it for fun. Nyimbo zote nilizozitoa it was just for fun. Lakini nimeanza kufanya kama biashara ama serious huu mwaka 2024. Nimedondosha EP yangu inaitwa Zigua Giant, I mean Zigua Goat. Hiyo ndo nyimbo ya, I mean ndo EP yangu ya kwanza kwamba nimesema bana, humu naingia vichwa, miguu mpaka kucha.
Wala.
Ehe.
Afu tumeweza kuona kwamba umepewa tuzo ya EP, right?
Yep.
Sijui EP bora au mtoa mziki mingi sana kuliko wengine. Hivi una mziki mingapi kwanza?
Kusema kweli sijakaa ni hesabu nimefanya miziki mingapi, lakini ile tuzo niliopewa ilikuwa EP bora, na ile imenipa nguvu sana kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa nafanya mziki for fun. Alafu huu mwaka nimesema niingie kichwa kichwa, I mean mazima kwenye mziki, nikadondosha EP alafu ikachukua tuzo. That's really big inspiration to me. Imenipa nguvu na nitazidi kupambana, nitatoa magoma makali makali kuzidi yaliyopo kwenye EP.
Si ni tayari una EP mbili, right?
Yes, ile ya kwanza nilitoa, lakini kama nilivyokuambia it was just for fun.
Ilikuwa for fun.
Ilikuwa tu nimetoa ile ya kwanza, nimetoa kujitambulisha kwamba eh bana, this is Zigua Giant, kwa sababu nilikuwa najiitaga Classic Boy. Kuna enzi wanaonijua wanajua kabisa Classic Boy ni nani.
Jana nilitaka kukuuliza kwa nini ulishift kutoka kwa Classic Boy hadi kwenda kwa Zigua Giant.
Bana, kipindi kile ma classic yamekuwa mengi sana. Mengi, yani kila mtu anajiita classic, unakuta fulani classic, fulani classic, fulani classic. Sasa mimi lengo kipindi kile kujiita Classic Boy, nikasema hao wote wanajiita ma classic, ngoja mimi nijiite I'm the classic now. Yani fulani classic, fulani classic, mimi sasa ndo baba yao, nikajiita Classic Boy. Lakini later on nikaona huu ni ujinga kujiita jita kila mtu classic classic, let me have a unique name. Ndo nikawa nimekuja na hilo Zigua Giant, na hilo ndo nilijitambulisha kwenye EP yangu ya kwanza kabisa kama Zigua Giant, na watu kuanzia hapo wakawa wananiita Zigua Giant.
Oh.
Yep.
So kwa hivyo Umewahi kuona ugumu gani ikiwa umeweza kutoa EP mbili? Kwanza ulikuwa ndani ya lebo ya MK, right?
Yeah.
Na umeweza kutoka na EP ya kwanza ulitoa ukiwa ndani ya lebo ya MK. Ugumu gani uliweza kuona wa kutoa EP ukiwa ndani ya lebo na ukiwa independent?
Well, kwanza I'm not independent.
Oh, huko
Yep, nipo kwenye lebo pia. EP ya kwanza nilitoa nikiwa kwenye lebo, na ile lebo sijatoka, tulimaliza mkataba.
lakini
Mkataba umeisha, nikasema bana, kwa sasa ngoja kwanza nifanye mambo yangu cause I wasn't doing it serious. Nilikuwa nafanya it for fun. Kwa hiyo nikisema mkataba, it was just wasting of time, nampotezea muda wake, mtu anapoteza hela, anapoteza gharama zake, anapoteza muda wake kwa kitu ambacho nafanya for fun.
Okay.
Lakini later on nikaja na hii EP tena, ni pia nipo under management, imenisimamia, imeniambia bana, tunaenda international, tuache ujinga kabisa.
Okay.
Ndio nikatoa hii EP, ina nyimbo 4 za Kizungu na 2 za Kizigua. Kwa sababu gani nimeweka 2 za Kizigua? Is because my name is Zigua Giant.
Zigua Giant.
Yep, Zigua imetokana na tribe yangu. Mimi ni Mzigua. Kwa hiyo ningeweka nyimbo zote za Kiingereza just because I want to go international, isinge ni define mimi kama Zigua Giant. Kwa hiyo nimeona acha niweke nyimbo 2 za kurepresent my name. So nimeweka Wanangu Vihi na Atio Bushiri ambayo nimeimba wa Kizigua, but the rest nimeimba Kiswahili na Kiingereza.
Okay.
But yeah, I'm under management right now. Na management ndio imefanya mpaka EP inakamilika, inatoka, tunazidi kuipush mpaka next year sitoe ngoma.
Wala. Sasa lakini nikiwa nimeangalia kwenye Instagram yako nimeweza kuona kwamba we ni solo artist, uko sijui uko mwenyewe. Sikuweza kuona uko kwamba chini ya mtu fulani au chini ya kampuni fulani.
Well, labda sijajua, lakini I remember nilibadilisha, na pia sasa hivi social media yangu I don't run it, siko nayo mimi, iko na management. Kwa hiyo labda watakuwa wameghafilika hawajaandika, ama labda mimi nitakuwa nimeghafilika sijaandika, lakini sikumbuki. But from what I remember, kipindi tuna sainishana mkataba kwenye management nilibadilisha. After that nikawa nimebadilisha Instagram yangu kwamba I'm not solo artist anymore, mimi ni under management. But yeah, I don't know. Na mimi nashangaa sasa hivi unaniambia kwamba Instagram yangu inasema solo, but I'm not sure, itabidi nibadilishe.
Ni kama niliangalia nikakuta iko hivyo na yeah. So na vipi sasa ulivyopewa hii tuzo ambayo umeweza kupewa, ulijisikiaje na utofauti uliweza kuona ndani ya mziki ni upi?
I say kwanza tuzo imenipa nguvu sana. Na nguvu iliyonipa kwenye hii tuzo, I'm still celebrating. Kwanza this weekend naenda ku vibe na celebrate kwa sababu ya hiyo tuzo ya EP ni kubwa sana kwangu. Kwa sababu mtu hawezi ukajitolea tu ukasema bana, naanza mziki rasmi, natoa EP, alafu moja kwa moja ile EP inakuletea matunda mazuri na win tuzo. That's very big to me. Na kwa kutoa pongezi kwa mashabiki zangu, kesho nitatoa music video ya one of the song in the EP. Yep, nadondosha video moja tuishi nayo. Yaani hii EP tuna bang nayo mwaka mzima mpaka mwakani.
So wala.